Tumeangazia awali kule Machakos ambapo familia mbili mjini Machakos zinaomba kutendewa haki kufuatia mauaji ya wana wao watatu katika hali isiyoeleweka Jumapili iliyopita. Marehemu Kennedy Muthungu mwenye umri wa miaka 29, Stanley Muthungu mwenye umri wa miaka 22 na rafiki yao Charles Mutiso mwenye umri wa miaka 25 walidaiwa kuuawa baada ya kuvamiwa, kupigwa na kuchomwa moto na wahudumu wa bodaboda alfajiri ya Jumapili. Familia zinaomboleza sasa zinaitaka mkurugenzi wa upelelezi wa jinai Machakos kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini kilichojiri hasa. Kulingana na ripoti ya uchunguzi wa maiti, watatu hao walifariki kutokana na majeraha mabaya ya moto na kukosa hewa kilichosababishwa na kuvuta moshi mwingi. Ripoti za awali zimedai kuwa watatu hao walihusika katika jaribio la wizi wa gari kabla ya kunaswa na umati wenye hasira, ingawa familia hizo zimepuuza madai hayo.
Tumekuwa pale na ile mambo tumeona, it is very evident that our boys were maimed, killed and burnt by malicious people. And therefore, as a family, because this matter is under investigation through the police officers, we want to leave it at that. And what we are praying is that we need justice for the families, because to lose such young lives, it is very traumatizing.
What I demand is, I demand justice for these boys, nothing else. The people who are carrying this investigation, we need less. What we need is justice for the three boys. We are neighbors, just neighbors. They have been born in this Machakos. They went to school to Machakos. They have grown together. Why would they be killed? We need answers.
It is alleged that these boys were killed and burnt because they were thugs. And according to the family members, that is not the right information. We want to request that the right information is put and it is known to everybody, because these boys are known not to have been thugs, even though the report which went round after they were burned is that it is thugs or thieves who were stoned and then burned and they died. So we want that information to go in the record and then it is put right in the right way.